Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya YOSH TTV, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema na nafasi ambayo ametupa. Ni kipindi chetu pendwa cha Wakati na Roho Mtakatifu. Tutakuwa tukijifunza somo linaitwa namna ya kuushinda mwili. Somo letu linaitwa namna ya kuushinda mwili. Tutaanza na kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Biblia linasema hivi, kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, wala hamwezi kufanya mnayotaka. Tunajifunza kuhusu kuushinda mwili. Kwa nini tunajifunza kuhusu kuushinda mwili? Tunajifunza kuushinda mwili kwa sababu mwili ni sehemu ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni roho anayo nafsi, anakaa kwenye mwili. Mwanadamu ni roho anayo nafsi, anakaa kwenye mwili. A man is the spirit, he lives in the body and he possesses soul. Lakini moja ya kikwazo kikubwa ambacho kimekuwa kikiwakwamisha watu wengi wa Mungu kutimiza yaliyo mapenzi ya Mungu na yaliyo makusudi ya Mungu imekuwa ni mwili. Kwa hiyo Biblia ambayo ni neno la Mungu imetupa njia sahihi ya kuushinda mwili ambao umekuwa kikwazo na umekuwa tatizo kwa watu wengi katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na neno la Mungu lina kila maelezo ya kutusaidia kushinda. Kila mtu aliyeokoka, unapokuwa umeokoka unakuwa umeingizwa kwenye sehemu ya ushindi. Unapokuwa unaokoka unakuwa umeletwa kwenye ushindi. Unapokuwa umeokoka unakuwa umeingizwa mahali kwa washindi. Kwa hiyo ninaamini tunashinda kila kitu. Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika aliyetupenda. Moja ya kitu tunachopaswa kukishinda, tunapaswa kuushinda mwili. Sasa Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia hiyo sura ya 5 mstari wa 17 kwamba mwili unashindana na roho. Na kazi ya mwili mara zote, mwili unatamani kufanya mapenzi ya duniani, lakini roho inatamani kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 7, Warumi sura ya 7 mstari wa 24, tunaona Mtume Paulo anazungumza jambo hapa. Neno la Mungu linasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Anasema ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Manake anaona mwili unampelekea kwenye mauti. Manake anaona mwili unamvuta kuyafanya asiyokuwa mapenzi ya Mungu. Wengi wasomaji wa Biblia mtakubaliana na mimi, hata wakati ambapo Yesu akiwa kwenye bustani ya Gethsemane. Yesu akiwa kwenye bustani ya Gethsemane, kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 26 mstari wa 41, tunamsikia Yesu akisema maneno ya kwamba roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Mathayo 26 mstari wa 41, Yesu anasema roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Ni watu wengi, ni vijana wengi, watu wazima, wazee wengi ambao wanatamani kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, lakini mwili unawavuta kuyafanya yasiyokuwa mapenzi ya Mungu, lakini mwili unawavuta kuyatenda yasiyompendeza Mungu. Sasa leo nimekuja na mbinu chache ambazo zitatusaidia sisi kuushinda mwili, kwa sababu tukiushinda mwili tuna uhakika wa kuishi sawa na mapenzi ya Mungu, na tukiishi sawa na mapenzi ya Mungu tuna uhakika wa kumpendeza Mungu, na tukimpendeza Mungu tuna uhakika wa kutembea na huyu Mungu. Na ni kiu yetu na ni shauku yetu sisi kama watu wa Mungu kuona kwamba tunatembea na Mungu na maisha yetu siku zote, kila wakati, kila saa tunakuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu cha kwanza ambacho kitatusaidia sisi kumshinda adui anayeitwa mwili ni lazima kuokoka. Tunafahamu ya kwamba mwanadamu alitenda dhambi. Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Kwa hiyo mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanaume pamoja na mwanamke anaishi katika hali ya dhambi, anaishi katika hali ya makosa, anaishi katika hali ya uovu. Lakini Yesu alipokuja hapa ulimwenguni alikuja ili kutuondoa sisi kwenye uovu, alikuja ili sisi kutuondoa kwenye makosa, alikuja ili kutuondoa katika mauti. Yesu alienda kuzimu. Neno la Mungu linasema alipokufa. Kwa nini Yesu alienda kuzimu? Alienda kuzimu ili sisi tusiende kuzimu. Yesu alibeba dhambi zetu. Kwa nini Yesu alibeba dhambi zetu? Ili sisi tuhesabiwe ushindi dhidi ya dhambi.
Sasa tunapokuwa tumeokoka, moja ya kitu ambacho tunakipokea, tunapokea ushindi dhidi ya mwili, tunapokea ushindi dhidi ya dhambi, tunapokea ushindi dhidi ya uovu, tunapokea ushindi dhidi ya kitu chochote ambacho kingeweza kuwa kikwazo cha sisi kumwendea Mungu. Nimesema pointi ya kwanza ni kuokoka. Neno la Mungu kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 4 na wa 5. Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Anasema kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kila aliyezaliwa na Mungu, kila aliyezaliwa mara ya pili, kila aliyeokoka anaushinda ulimwengu, anashinda dhambi, anashinda uovu, anaushinda mwili. Kwa namna gani? Kwa sababu amezaliwa mara ya pili, amezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23, inasema mmezaliwa sio kwa vitu viharibikavyo, lakini mmezaliwa kwa neno la Mungu lisiloharibika. Kumbe tunapokuwa tumeokoka, tunakuwa tumehamishwa kutoka kwenye watu ambao wamezaliwa katika hali ya uharibifu, tunakuwa tumeingizwa kwenye watu ambao wamezaliwa katika hali ambayo sio ya uharibifu. Manake ni kwamba tunapokea nguvu ya ushindi mbali na dhambi, tunapokea nguvu ya ushindi mbali na makosa, tunapokea nguvu ya ushindi mbali na mwili. Mtu yeyote anayetaka kuushinda mwili ni lazima akubali kuokoka, ni lazima akubali kuzaliwa mara ya pili. Na nina habari njema, kama kuna mtu utakuwa mpaka sasa hivi unavyonisikia hujaokoka na unateswa na dhambi na unateswa na uovu na unateswa na mwili wako, wakati ambapo unatamani kuyafanya matendo ambayo ni mema, wakati ambapo unatamani kuyafanya mapenzi ambayo ni ya Mungu, unajikuta kwamba ndio wakati ambao unafanya mambo mabaya zaidi. Unahitaji neema ya Mungu. Na habari njema ni kwamba mwisho wa kipindi hiki nitakuongoza sala ambayo itakusaidia kuokoka, ambayo itakusaidia uungane na watu wengi ambao ni washindi, ambao tumeweza kushinda kwa sababu ya neema ambayo tumeipokea kupitia Yesu Kristo. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa kwanza na wa 3 anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa maana sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile nilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Mstari wa 3 nataka nirudie, anasema kwa maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Yesu Kristo alipokuja duniani alihukumu dhambi katika mwili. Yesu Kristo alipokuja duniani alihukumu dhambi katika mwili. Yesu Kristo alipokuja duniani aliifanya dhambi isiwe na nguvu tena katika miili yetu. Tutaongeza tena kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 6 mstari wa 14. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Yesu Kristo alipokuja duniani ndo aliileta hiyo neema. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuushinda mwili wake isipokuwa katika Yesu Kristo. Na ndio maana nimesema pointi ya kwanza na pointi ya msingi ni lazima kila mmoja aokoke, ni lazima kila mmoja azaliwe mara ya pili. Hatuwezi kuushinda huu mwili ambao una udhaifu, ambao una changamoto mbalimbali, isipokuwa tu tumezaliwa mara ya pili. Nina habari njema, wokovu ni bure, wokovu unapatikana bure. Hii neema tunaipokea bure, na kila mtu anayesikia neno hili anaweza kuipokea hiyo neema, na anaweza kuishinda mwili, na anaweza kushinda dhambi, na anaweza kushinda uovu, na akaishi maisha yaliyo bora na ya kumpendeza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi ya pili, nawezaje kuushinda mwili? Ni maisha ya maombi. Ni maisha ya maombi. Kuna msemo maarufu unasema, when you stop praying you start sinning. When you start praying you stop sinning. Unapoanza kuomba unaacha kutenda dhambi. Unapoacha kuomba unaanza kutenda dhambi. Lakini unapodumu katika kuomba, manake unajikuta automatic umeishinda dhambi. Huu ni msemo ambao ni maarufu sana na ni msemo ambao unaweza kukusaidia.
Tunapata wapi haya mambo kwamba maombi yanaweza akatusaidia? Tunaona Yesu akiwa katika bustani ya Gethsemane kwenye kitabu kile nilikusomea hapo juu, kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 41, anawaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni, maana mwili ni dhaifu lakini roho iradhi. Yesu anasema ombeni msije mkaingia wapi? Majaribuni. Manake Yesu anajua kumbe kupitia maombi tunaweza tukashinda majaribu. Kupitia maombi tunapokea nguvu ya kushinda udhaifu uliopo katika miili yetu. Kupitia maombi tunapokea nguvu ya kushinda changamoto mbalimbali zilizopo katika miili yetu. Na ndio maana ni muhimu sana kila Mkristo kuwa mwombaji. Ni muhimu sana kila Mkristo kuomba. Na ndio maana ni muhimu sana kila Mkristo kuhakikisha kwamba ana muda wa kuomba. Kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa kwanza, Yesu akawaambia kwa mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Mkristo asiyeomba ni Mkristo ambaye ni rahisi kuanguka katika dhambi. Mkristo asiyeomba ni Mkristo ambaye ni rahisi kuanguka katika dhambi. Lakini Mkristo anayeomba ni Mkristo ambaye ana uhakika wa kuishinda dhambi. Kabla Yesu hajakutana na shetani, alikuwa kwenye maombi. Alitoka kwenye maombi mfungo. Alikuwa hali usiku na mchana kwa siku 40. Tunaona Yesu alipotoka kwenye maombi akapelekwa aende kujaribiwa na shetani. Kwa sababu Yesu alikuwa ametoka kwenye maombi, hata alipojaribiwa na shetani bado aliweza kumshinda shetani. Nini kinaweza kikakufanya uweze kumshinda shetani? Ni maombi. Na ndio maana ni muhimu sana kama mtoto wa Mungu kujifunza kuomba. Na ndio maana ni muhimu sana kama mtoto wa Mungu kujua umuhimu wa maombi. Maombi sio karama. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu pamoja na Mungu. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu pamoja na Mungu. Unapoomba, unahama kutoka katika ulimwengu wa mwili, unaingia katika ulimwengu wa roho. Unapoomba, unafanya mahusiano yako na Mungu yanakuwa karibu. Mahusiano yako na Mungu yanapokuwa karibu, ndivyo ambavyo mwili wako nao unamuelekea Mungu. Ndivyo ambavyo akili zako nazo zinamuelekea Mungu. Ndivyo ambavyo kila kitu chako kinakuwa ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Mtu asiyeomba ni mtu ambaye hafanyi mapenzi, ni ngumu kwake kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini mtu anayeomba ni mtu ambaye hata kama mapenzi ya Mungu yatakuwa yanampelekea mahali ambako mwili hautaki, kwa sababu tu ameomba, tunaona kabisa kwamba anaweza bado akafanya mapenzi ya Mungu. Yesu alipokuwa anaenda kufa msalabani, mwili wake ulikuwa unakataa. Lakini tunaambiwa kwenye Biblia kwamba Yesu aliomba mpaka jasho lake likageuka kama damu. Nini kilitokea? Baada ya kuomba akapata nguvu, pamoja na kwamba alikuwa anajua mateso anayoyaendea ni makubwa, pamoja na kwamba anasema, anakiri kwamba roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa, bado Yesu aliweza kushinda changamoto iliyokuwa mbele yake kwa sababu aliomba. Niko na habari njema kwako, utakapoanza kuomba utapokea nguvu ya kushinda dhambi, utapokea nguvu ya kushinda ulimwengu, utapokea nguvu ya kushinda mwili, na maisha yako yatakuwa ni maisha ambayo ni bora, na utaishi maisha ya kumpendeza Mungu, na utaishi maisha ambayo yatakuwa yanampa Mungu sifa, heshima pamoja na utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi ya tatu, nini kinaweza kikanisaidia mimi kuishinda dhambi au kuushinda mwili? Pointi ya tatu ni kuishi sawasawa na neno la Mungu. Ni kuwa mtu wa neno. Maisha ya neno la Mungu. Ni Mkristo dhaifu tu ambaye anafungua Biblia Jumapili mpaka Jumapili. Ni Mkristo dhaifu tu ambaye anaweza akaishi bila kusoma neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwetu sisi watu tuliookoka, neno la Mungu kwetu ni chakula. Yesu akajibu akawaambia, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Mathayo 4:4. Aha, kumbe neno la Mungu ni chakula. Mtu anapokula chakula cha kimwili ndicho kinachomfanya mwili wake unakuwa na nguvu, ndivyo kinachofanya mwili wake unakuwa imara na hodari. Hivyo hivyo mtu anapokula chakula cha kiroho ambacho ni neno la Mungu, roho yake inakuwa hodari, roho yake inakuwa ina nguvu. Roho inavyozidi kuwa na nguvu, ndivyo ambavyo roho inakuwa rahisi kuushinda mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, Wakolosai 3:16 inasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Lazima tulijaze neno la Mungu. Lazima tuliweke neno la Mungu kwa wingi mioyoni mwetu. Kwa nini tujaze neno la Mungu? Kwa sababu neno la Mungu linavyozidi kukaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu, linatusaidia kuushinda dhambi, linatusaidia kuushinda mwili, linatusaidia kuushinda uovu. Yesu mwenyewe alipokuwa kwenye majaribu alimshinda shetani kwa neno. Akasema imeandikwa. Akajibu imeandikwa. Ni Wakristo wangapi leo ambao wana neno la Mungu ndani yao la kutosha, ambalo wanapokutana na changamoto, wanapokutana na shida, wanapokutana na udhaifu wa mwili, wana uwezo wa kuusemesha mwili na kuambia mwili imeandikwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikutie hamasa ya kusoma neno la Mungu. Nataka nikuambukize roho ya kupenda neno la Mungu. Nataka ulifurahie neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni tamu kama sege la asali. Nataka ulione kama neno la Mungu unalihitaji kuliko ambavyo wewe linakuhitaji. Unalihitaji neno la Mungu. Zaburi ya 119 mstari wa 11, neno la Mungu linasema moyoni mwangu mimi nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kumbe neno la Mungu likikaa mioyoni mwetu kwa wingi linatusaidia tuishinde dhambi. Zaburi hiyo ya 119 mstari wa 9 anasema jinsi gani kijana asafishe njia yake? Ni kwa kutii na kwa kulifuata neno la Mungu. Neno la Mungu linatupa nguvu ya kushinda dhambi. Neno la Mungu linatupa nguvu ya kushinda mwili. Neno la Mungu linatupa nguvu ya kushinda kila aina ya udhaifu ambao unakuja kinyume na imani yetu kwa Mungu tuliye naye. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sio hivyo tu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 17 inasema uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu linatutakasa, linatusafisha, linatuweka mbali na dhambi, linatuweka mbali na uovu, linatuweka mbali na asili ile ya kawaida ambayo ni asili yenye dhambi. Linatupa asili mpya ambayo ni asili ya utakatifu. Inatupa asili mpya ambayo ni asili ya kumpendeza Mungu. Linatupa asili mpya ambayo ni asili ya kumcha Mungu. Ni lazima ufahamu ya kwamba unawajibika sana na maisha yako. Unawajibika sana na mahusiano yako na Mungu. Na njia mojawapo ya kuyafanya mahusiano yako na Mungu yakabaki imara ni wewe kuwa mtu wa neno la Mungu. Neno la Mungu linatakasa. Biblia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 32, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawafanya ninyi kuwa huru. Kumbe neno la Mungu linapokuja linatupa uhuru. Hata hapo unaposikia unapata uhuru kwamba kumbe naweza nikaushinda mwili. Kumbe mimi nimezaliwa na Mungu, sitakiwi kushindwa na mwili. Kumbe mimi nimezaliwa na Mungu, sitakiwi kushindwa na dhambi. Kumbe mimi nimezaliwa na Mungu, sitakiwi kushindwa na uovu, sitakiwi kushindwa na makosa, sitakiwi kushindwa na dunia. Niko hapa kukuhakikishia ya kwamba unalihitaji neno la Mungu kwenye maisha yako, na unaweza kuamua leo kuwa mwanafunzi wa kudumu wa neno la Mungu. Utakapoamua kuwa mwanafunzi wa kudumu wa neno la Mungu, moja ya kitu kitakachotokea, utapokea nguvu ya kuishinda dhambi, utapokea nguvu ya kushinda makosa, utapokea nguvu ya kushinda mwili wako katika jina la Yesu. Pointi ya 4 ni namna gani sasa niweze kumshinda mwili, niweze kuushinda huu mwili? Ni kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kama hujafuatilia kipindi ambacho nilikuwa nacho, unaweza ukafuatilia kwenye chaneli yetu hii. Nimezungumza kidogo kwa undani kwa habari ya Roho Mtakatifu kwa sehemu. Unaweza ukafuatilia, tuna part 1 pamoja na part 2, lakini nataka nikwambie Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia kuushinda mwili. Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia kuushinda mwili. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 16 anasema, basi enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Basi enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kumbe tunapojazwa na Roho Mtakatifu, tunampa Roho Mtakatifu nafasi ya kuenenda. Tunapojazwa na Roho Mtakatifu, tunajipa sisi nafasi ya kuenenda na Mungu. Tunapojipa nafasi ya sisi kuenenda na Mungu, manake ni kwamba tunapokea nguvu ya kutusaidia sisi kushinda mwili. Anasema basi enendeni kwa Roho nanyi hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kumbe tukijazwa na Roho Mtakatifu, manake tutaongozwa na Roho Mtakatifu. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatuongoza sisi katika kweli yote. Roho Mtakatifu anatuongoza sisi katika kweli tu. Roho Mtakatifu hatuongozi sisi katika makosa. Roho Mtakatifu hatuongozi sisi katika dhambi. Roho Mtakatifu hatuongozi sisi katika uovu. Na ndio maana ni lazima tupokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Huu ni unabii aliutoa Yoeli. Yoeli alisema hivi, Ijapokuwa katika siku za mwisho asema Bwana, nitamimina roho yangu kwa ajili ya kila mwenye mwili. Kila mwenye mwili ili aweze kuishinda dhambi, aweze kuushinda mwili, anamhitaji Roho Mtakatifu, anahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio sababu ni muhimu sana ukamfahamu Roho Mtakatifu, kwa sababu ukimfahamu Roho Mtakatifu, moja ya kitu Roho Mtakatifu anakifanya, Roho Mtakatifu anakufanya unakuwa mtu mpya. Mifano ya watu wawili ambao Mungu Roho Mtakatifu alifanya kuwa watu wapya. Mfano wa kwanza, kuna mtu anaitwa Sauli. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: na Roho wa Mungu atakujia kwa juu, nawe utakuwa mtu mpya. Sauli alienda kukutana na Nabii Samueli. Alipokutana na Nabii Samueli, na Nabii Samueli akampaka mafuta ya kuwa mfalme. Alipompaka mafuta ya kuwa mfalme, mafuta katika Agano la Kale ilikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Sauli anaambiwa na Samueli kwamba nawe utaenda mahali utakutana na kundi la manabii, nawe Roho wa Mungu atakujilia juu yako, nawe utakuwa mtu mpya. Roho Mtakatifu, moja ya kitu anachokifanya, anatufanya sisi kuwa watu wapya baada ya kutuzaa mara ya pili, kwa sababu tunaokolewa na tunazaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu pamoja na neno la Mungu. Anasema nanyi mmezaliwa sio kwa vitu viharibikavyo ambavyo neno la Mungu. Tunapozaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu pamoja na neno la Mungu, moja ya kitu kinachotokea ni kwamba tunafanya kuwa watu wapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita nayo yamekuwa mapya. Tunapofanywa kuwa watu wapya, maana yake ni kwamba asili ile ya kutamani dhambi, asili ile ya kushindwa na mwili inaondoka. Tunapokea asili mpya ambayo inatupa kushinda na zaidi ya kushinda, kama ambavyo Yesu alikuwa mshindi. Unajua Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 15 na 16. Waebrania sura ya 4 mstari wa 15 na 16 inasema Yesu alijaribiwa hapa duniani sawa sawa na sisi, lakini hakutenda dhambi. Kumbe kuna watu ambao waliishi kwenye hii dunia na walijaribiwa, walikutana na changamoto kama za kwetu, lakini hawakutenda dhambi. Ndivyo ambavyo itakuwa kwako baada ya kumpokea Roho Mtakatifu. Mfano wa kwanza nimekupa ni Sauli. Mfano wa pili ni Mtume Paulo, ambaye Mtume Paulo naye alikuwa anaitwa Sauli. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 21. Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia ulioijia, upate kuona tena, ujazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Ikawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Tunamwona Sauli ambaye alikuwa muuaji, ambaye alikuwa haamini katika Mungu, lakini baada ya kuwekewa mikono na Anania ili aweze kumpokea Roho Mtakatifu, Paulo amegeuka, Sauli amegeuka, amekuwa Paulo, amekuwa mtu mpya. Hakubadilishwa tu jina kutoka Sauli kuwa Paulo, hata tabia zake, hata mwenendo wake ulibadilika. Ndivyo ambavyo itakuwa kwako utakapompokea Roho Mtakatifu. Ndivyo ambavyo maisha yako yatakuwa baada ya kumpokea Roho Mtakatifu. Sauli alihama kutoka muuaji aliyelitesa kanisa akawa mhubiri wa Injili. Tunafahamu ni mmoja wa watu ambao wamefanya kazi kubwa sana ya Injili kwenye Biblia. Sehemu ya vitabu vingi vya Agano Jipya ameviandika yeye. Nini kilimpa Sauli hayo mabadiliko? Alikuwa ni Roho Mtakatifu. Hata wewe ukimpokea Roho Mtakatifu utapokea mabadiliko na maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Jambo la mwisho linaweza kutusaidia sisi kushinda mwili ni marafiki wazuri. Association. Angalia ni watu wa aina gani ambao unatembea nao. Kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 3 inasema watu wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Moja ya sababu kubwa kwa nini watu wengi wanaanguka kwenye dhambi ni kwa sababu wanashawishiwa na watu walionao karibu. Wanashawishiwa na vitu ambavyo wanavisikiliza na kuvitazama kwa muda mrefu. Inawezekana huna rafiki ambaye anakushawishi, lakini una mitandao, lakini una vitu unavifuatilia. Mtu mwema katika hazina njema hutoa vitu vilivyo vyema. Mtu muovu katika hazina iliyojaa uovu hutoa mambo ya uovu. Ni vitu gani ambavyo umevipa sana sikio? Ni vitu gani ambavyo umevipa sana macho? Naongea kwenye kizazi ambacho mitandao imekuwa ina nguvu sana, social media zimekuwa zina impact kubwa sana kwenye maisha yetu. Ni vitu gani, ni watu gani ambao unawafuatilia huko?
Wale wanaweza wakakuamulia sasa ushinde mwili, uenende katika roho au uenende katika mwili. Niko hapa kukuambia association brings assimilation. There is no neutralization in friendship. Hakuna kwamba mimi nitakuwa na tabia zangu nzuri naye atakuwa na tabia zake mbaya alafu tutaendelea kuwa marafiki. Hapana. Love is must but association is by choice. Lazima uamue unaenda na watu wa namna gani. Watu maarufu wanasema hivi, ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Wengine wakasema hivi, show me your friend I will tell you where you are going. Nionyeshe rafiki yako nitakwambia unakokwenda. Kumbe nikitaka kukujua kama wewe ni raia wa mbinguni na unakwenda mbinguni, nitaangalia aina ya watu ambao wamekuzunguka, nitaangalia marafiki ambao wamekuzunguka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 inasema, msidanganyike, marafiki wabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike, marafiki wabaya huharibu tabia njema. Kumbe tabia njema inatengenezwa na marafiki wabaya. Kama tabia njema inatengenezwa na marafiki wabaya, tabia nzuri pia inaweza ikatengenezwa na marafiki wazuri. Niko hapa kukutia moyo, una wajibu kwa sababu wewe ni CEO wa maisha yako. Una wajibu wa kuchagua watu sahihi, kwa sababu duniani tunapita, kwa sababu duniani sisi tupo kwa ajili ya kusudi la Mungu. Angalia aina ya watu ambao wamekuzunguka, angalia ni vitu gani ambavyo unavifuatilia, angalia unasikiliza na kuangalia nini, kwa sababu hauwezi kuwa zaidi ya kile unachokisikiliza, hauwezi kuwa zaidi ya kile unachokitazama, hauwezi kuwa kwa zaidi ya kile ambacho wewe unakisikiliza na unakifuatilia kwa muda mrefu. Mungu akusaidie, Mungu akupe watu ambao ni sahihi. Mungu akupe marafiki ambao ni sahihi. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 13 mstari wa 20 inasema, enenda na wenye hekima nao utakuwa na hekima, rafiki wa wapumbavu ataumia. Kwa nini mwenye hekima akienenda na wenye, kwa nini ukienenda na wenye hekima na wewe unakuwa na hekima? Ukienenda na wenye hekima unapokea hekima, kwa sababu association brings assimilation. Hivyo hivyo pia ukienenda na mpumbavu unaumia, kwa sababu mpumbavu anakufundisha upumbavu alionao, ili unaona kuja kujikuta mwisho wa siku umeumia. Nina habari njema kwako. Yesu anakupenda, ndio maana amekuletea ujumbe huu. Yesu anakupenda, ndio maana unasikia sauti hii hapa. Angalia aina ya watu ambao wamekuzunguka. Biblia imetuonya sana kwa habari ya watu ambao tunatembea nao. Biblia imetuonya sana kwa habari ya watu ambao tunawafanya kuwa marafiki zetu. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, heri mtu yule asiyeketi katika shauri wasio haki, wala hakuketi barazani kwa watu wenye mizaha. Oh, kumbe ana heri mtu ambaye amejizungushia watu wazuri, haketi kwa watu wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezao, naye anaitafakari usiku na mchana. Ndugu mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Nina jambo moja la msingi ambalo nafikiri linaweza likakusaidia. Kama umesikia sauti hii hapa na yote ambayo nimeyazungumza na bado hujampa Yesu maisha yako, ni wakati sahihi wa kumpa Yesu maisha yako. Unaweza ukanifuatia sala hii kwa imani. Unaweza ukanifuatisha sala hii kwa imani. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuniokoa. Asante kwa kukubali kufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Ninaamini ya kwamba ulizaliwa na ukafa kwa ajili ya maisha yangu, na ninaamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ninaomba unisaidie, unijaze na Roho wako Mtakatifu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu karibu ndani yangu. Ninaamini kabisa ya kwamba maisha yako yamebadilika. Ninaamini kabisa ya kwamba una kesho iliyo nzuri na iliyo bora. Nitafurahi kusikia ushuhuda wako. Nitafurahi sana kuona kama umeokoka ukinipa taarifa ya kwamba kupitia somo hili maisha yako yamebadilika. Mungu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine Mungu akipenda. Asante sana. Mungu akubariki sana. Amen.